Mgeni rasmi pia nirudie kusema ni kama mdau wetu. Mambo ambayo ametufanyia kutusaidia nafikiri si rahisi kuyasema hapa, lakini ni anaonyesha kweli kwamba anatambua na anajua kitu gani tunafanya kwa taifa letu. Na ninataka kusema kidogo, kuna hisia za wakati mwingine kuna hisia ambayo sio za kweli zinasemwa kwa ajili yetu. Tunaambiwa shirika hili ni shirika la nchi jirani. Hiyo sio kweli. Kuna watu tu wanataka saa nyingine kwa nia ambayo haieleweki, si kwa nini niseme hivyo, lakini hili shirika sio la mtu jirani, la nchi jirani. Hili ni shirika la Kitanzania kabisa. Kwa sababu sisi tulipofika miaka 12 tulifuata mambo yanaendelea duniani, kushirikiana na mashirika makubwa mengine ili kupanua wigo wetu. Kwa hiyo tukashirikiana na shirika lingine kubwa la nchi jirani, lakini lenyewe lina asilimia tu 40 na Watanzania wana asilimia 60. Sasa hilo sio shirika la mtu jirani, ni shirika la Tanzania kabisa kabisa. Hata nyinyi wanasiasa mnajua ukipata kura asilimia 60 mnasema ni za kishindo. Sasa hali kadhalika asilimia 60 ya shirika hili ni Tanzania. Kwa hiyo ni kishindo hicho hicho, kwa hiyo ni shirika la Tanzania. Kwa hiyo hizo hisia nimechukua nafasi hii kusahihisha kabisa. Sasa tumepata changamoto nyingi njiani, sio kwamba tulikwenda kwa urahisi, changamoto ni nyingi. Lakini tulipoanza kuandikisha shirika hili, tumekaa na shirika la kitaifa la nchi kwa muda wote huu. Wakati mmoja walienda chini, sasa wakaenda juu. Tunamshukuru sana Rais kwa kuliamsha tena upya kabisa, kwa sababu ilikuwa limekwenda chini kabisa. Sasa wakati limekwenda chini, hali ilikuwa sio nzuri hapa. Kama hatungekuwepo sisi, sijui ingekuwaje. Tungekuwa Kongo. Mmesikia habari za DRC, mashirika ya ndege huko yanavyokwenda, nafikiri mnaelewa. Sasa hiyo sio hali nzuri, na ni hapo tulikuwa tunaenda, kwa sababu nilishaona hata helikopta imetoka nchi hizo zinazotoka hizo ndege zilizoko Kongo. Nimeona moja kule Dar es Salaam zilianza kuja. Sasa kwa wale wanaojua habari hizi, mnasikiliza mara kwa mara, mnasikia yanatokea huko juu ya usafiri wa anga. Watanisamehe wa Kongo kwa mfano, lakini hayo ndio ya kweli yanayotokea huko, kwa sababu lakini wakati wote kwa kweli Tanzania ilisifika kabisa kwa ajili ya kuwepo kwa shirika la Precision. Na tulipo
La kwanza kabisa kubwa ambalo nataka nianze nalo, nataka nichukue fursa hii kipekee kabisa kumshukuru sana na kumpongeza sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa maamuzi yake ya kuhamishia shughuli za serikali Dodoma na kuifanya Dodoma kuwa makao makuu. Tunasimama hapa leo kwa sababu ya matunda ya maamuzi ya Mheshimiwa Rais. Ndugu zangu ambao ni wageni hapa Dodoma, Dodoma yetu hii haikuwa hivi miaka ya nyuma, lakini baada ya Mheshimiwa Rais kufanya maamuzi magumu kabisa ya kuhamishia serikali Dodoma, Dodoma imechangamka sana na ni kati ya maeneo machache Tanzania nzima yanayokuwa kwa kasi sana ukiondoa jiji la Dar es Salaam. Hivi sasa kwa mkoa wetu wa Dodoma na hapa Dodoma jiji, mtaangalia mtaona miundombinu inaendelea kuboreshwa sana kwa sababu ya mipango mizuri ya serikali, na mipango hii ndio inavutia watu wengi zaidi kufika hapa Dodoma. Na ndio maana katika maamuzi hayo ya kuhamishia shughuli za serikali Dodoma, ililazimika pia kuupanua uwanja wetu. Uwanja wetu wa Dodoma ulikuwa huwezi kuruhusu ndege yenye zaidi ya abiria 70 kuweza kutua. Kwa baada ya maamuzi haya, Mheshimiwa Rais pia aliona ni vyema kuongeza urefu uwanja wetu wa ndege ambao ukaruhusu ndege ya ATC kufanya shughuli zake hapa, na baadaye ndugu zetu wa Precision na yenyewe wakaja kuongeza utoaji wa huduma. Kwa haya yote yametokea kwa sababu ya maamuzi haya. Nasema tu sisi wana Dodoma lazima tujivunie sana Kazi hii kubwa ambayo ameifanya rais wetu mpendwa, ameibadilisha Dodoma yetu. Dodoma hivi sasa inakuwa kwenye kila sekta. Mfano kwenye miundombinu tu peke yake, kwa nchi nzima eneo linaloongoza kwa mitandao ya barabara za lami ni Kinondoni, ina kilomita 136.5. Eneo la pili ni Dodoma jiji, tuna kilomita 130, lakini mwaka huu tutawazidi Kinondoni. Sisi tuna bajeti ya bilioni 41 kujenga kilomita 26 za barabara za lami. Kwa hiyo mwakani sisi tutakuwa tuna barabara za lami mtandao wake kilomita 156. Ndio itakuwa sehemu pekee Tanzania yenye mtandao mrefu zaidi wa barabara za lami. Sasa haya ndio matokeo ya kuwa na sehemu yenye hadhi ya jiji ambayo pia lazima iendane na huduma za usafiri wa anga. Kwa hiyo niwashukuru sana ndugu zangu wa Precision. Yaani ninyi mmekwenda sambamba na maamuzi haya mazuri ya Mheshimiwa Rais na mmeturahisishia sana watu wa Dodoma katika huduma mbalimbali. Na hivi sasa kwa sababu ya ongezeko la watu imekuwa kubwa, asilimia kubwa ya Watanzania hivi sasa wanafuata huduma zao Dodoma, kwa sababu serikali yote ipo Dodoma. Kwa hiyo mahitaji ya watu kuja Dodoma yameongezeka sana, na ninyi mmesaidia sana, hasa siku zile za Jumatatu na Ijumaa ambapo ilionekana kwamba mahitaji yamekuwa makubwa sana. Kwa hiyo tunawashukuru kwa uamuzi wenu huu, lakini pia tunamshukuru sana kumpongeza dada yetu, dada Messi, kwa ambaye leo tunafanya shughuli hii hapa, ambaye sasa atakuwa pia anatoa huduma hizi za urahisi wa kupata huduma kupitia ndege hii ya Precision. Lakini la pili, nichukue fursa hii kumpongeza sana mzee wangu Mzee Shirima kwa uwekezaji mkubwa uliofanya ambao na wenyewe pia unaendana sambamba na matarajio ya utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya CCM wa mwaka 2015 mwaka 2020 ambayo imezungumza kuhusu ajira. Umeajiri vijana wengi kupitia kampuni yako, lakini vile vile umewaajiri wengi indirectly ambao pia wanatoa huduma katika shirika lako. Kwa kiwango kikubwa umeisaidia sana serikali na hasa katika mpango wetu wa maendeleo wa kuhakikisha kwamba tunajikita katika maendeleo ya watu lakini na kupunguza umaskini wa watu wetu. Kwa wewe pia una mchango mkubwa kwenye taifa hili, tunakushukuru sana. Lakini mimi nakushukuru zaidi kwa kumwamini Patrick, kijana mzawa, kuwa mmoja kati ya ma CEO katika kampuni yako, na nafahamu kwamba kampuni hii awali ilikuwa inaendeshwa na viongozi wengi wa juu kutoka nje ya nchi, lakini umerudisha imani kwa vijana wetu wa Kitanzania. Hivi sasa Patrick anaongoza kama mmoja kati ya viongozi wakuu katika shirika hili, na hii inafungua mlango pia kwa vijana wengine katika mashirika mengine kuweza kuaminiwa, sababu Patrick akifanya vizuri, maana yake vijana wengine wengi zaidi wataweza kuaminiwa. Na nimuombe tu Patrick, kwa sababu chini ya ofisi ya Waziri Mkuu tutatangaza muda sio mrefu mafunzo ya nafasi 20 kwa vijana kutoka serikalini na private sector kwenda kujifunza rasmi shughuli za kuwa viongozi wakuu katika mashirika, kwa maana ma CEO. Ni nafasi pia ya kipekee aweze kupitia huko, aweze kuona pia namna ya kuliboresha shirika letu. Lakini tunajivunia kwa kazi kubwa ambayo imeendelea kufanywa. La mwisho, tusiwachoshe watu na maneno mengi. Nataka nichukue fursa hii kumpongeza sana dada yetu, dada Mercy Sinika, ambaye leo ndo tunafungua ofisi yake hapa, ambaye atakuwa anatoa huduma hizi. Yeye ameanza kutuhudumia zamani wakati uwanja wetu bado mdogo, ukiwa una ndege chache sana, Auric Air na Flightlink. Lakini sasa uwanja wetu umepanuka na yeye mwenyewe ameboresha ofisi zake na huduma zake. Lakini pia naamini kupitia Mercy vijana watapata ajira na umetengeneza ajira pia. Kwa hiyo naenda kupongeza sana, na ningependa vijana wa Kitanzania kuendelea kuwa na moyo wa uthubutu, kuamini kwamba mnaweza. Hakuna jambo baya ambalo huwa najisikia vibaya nikiona vijana wengi wanawahi kukata tamaa sana. Kila mtu anakuja na mawazo mazuri sana, lakini baada ya lile wazo lake zuri huwa kuna neno analiongeza baadaye kwamba sijui kama nitaweza. Sijui kama nitaweza inaishi, hautaweza kamwe. Mwanafalsafa mmoja kutoka Mexico anaitwa Fernandez Hernandez, yeye anasema ulimi unaumba. Ukisema wewe hauwezi, hata wakija watu mamilioni wakisema unaweza, hautaweza, kwa sababu nafsi yako imeshakubali kwamba hauwezi. Nataka niwatie shime vijana wa Kitanzania ya kuaminisha kwamba mnao uwezo wa kufanya mambo makubwa, mnao uwezo wa kuibadilisha nchi yetu, na taifa lolote haliwezi kuendelea pasipo kuwekeza kwa vijana. Kwa nitoe rai kwa vijana wengine, muendelee kuona umuhimu wa kufanya uwekezaji huu mkubwa. Na mimi nashukuru hapa Dodoma Sisi vijana wetu Mzee Shirima hapa Dodoma wanajituma kweli kweli. Ni kama kule Mwanza kwa Mapula na Sengerema kule kwa Ngeleja na ndugu zangu Wasukuma wanajituma sana. Lakini sisi Dodoma hapa sasa hivi tumebadilika. Wako vijana ambao hivi sasa wanafanya vizuri sana, ambao naamini pia ni kweli bwana Mzee Daso. Mtani wangu huyo bwana. Ambaye naamini kabisa Mzee Shirima kupitia ili ambacho unakifanya pia kitasaidia sana, kwa sababu hivi sasa watu wengi wameanza kushuka uwanja wa ndege wa Dodoma kwenda kufanya utalii Iringa. Kwa sisi vijana wetu sasa wanapata fursa hapa kuanzisha makampuni ya usafirishaji, ya kukodisha, ili na wenyewe waweze kupata nafasi ya kuwatoa wageni hapa kuwapeleka sehemu mbalimbali ambao watashuka kupitia ndege zenu. Kwa namna moja au nyingine mmepanua wigo mpana na ajira zitaongezeka kupitia uwekezaji huu mkubwa. Baada ya kusema haya, nawashukuruni sana kwa nafasi hii, na sasa kwa utaratibu uliowekwa nipo tayari kufanya shughuli ya uzinduzi. Asanteni sana.